Cha kwanza, naitwa Kenneth Simbaya, ni mkurugenzi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, lakini ni mwanachama wa Iringa Press Club. Kwa hiyo leo asubuhi tuliondoka Dodoma pamoja na Mathias Canal, mkurugenzi wa Wazo Huru Media, kwa ajili ya kuja kuwaona wenzetu ambao walipata ajali. Unajua ajali haina appointment, mtu yoyote anaweza kupata ajali. Kwa tulipopata taarifa kwamba wamepata ajali, basi tulishtuka na tunamshukuru Mungu kwamba waliweza kusurvive, lakini wengine wamepata majeraha kama haya. Tumeona Harriet hapa alivunjika mguu, kwa tukawa tunatafuta muda wa kuja kuwafariji. Tunamshukuru Mungu leo tumepata muda, tukasema basi tukimbie mara moja tukawaone wenzetu tuwafariji. Kikubwa ni kwamba kuna vitu vingi tunajifunza. Kazi zetu kama waandishi zina involve riski nyingi sana. Sasa vitu kama hivi vinatufikirisha namna ambavyo katika mazingira ya eventualities kama hizi tunajiandaa namna gani, vitu kama bima, vitu kama mifuko ya kuweza kusustain, kusaidiana. Bima inaweza kukupa matibabu lakini haiwezi kukupa chakula. Sielewi kama hapo bado wanatoa chakula, sielewi. Lakini ninachosema ni kwamba mtu anapokuwa amepata nani kama hii, sio bima tu kutibu, lakini kuna vitu vingine associated cost, gharama zingine ambazo zinaambatana na mtu kuwa bedridden. Kwa hiyo inatufikirisha, tutaendelea kufikiri nini cha kufanya. Lakini kikubwa sisi ujio wetu ni kwa ajili ya kuwafariji wote waliohusika kwenye ajali wote. Kwa hiyo tumemuona mwenyekiti ambaye ni kaimu rais wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, tumetoka kumuona. Kwa tumepanga kuja kuwaoneni na nyie. Bahati nzuri Mungu ametufanyia wepesi, tumewaona mkiwa wote hapa mkija kumfariji mwenzenu. Amebaki Zuhura tu, sasa sijui Zuhura tutampata pataje, lakini kwa sababu bado tuko Iringa, ila tunarudi leo leo Dodoma. Kwa hiyo hiyo ndo dhumuni kubwa la safari yetu. Harriet pole, Sanga pole, Dennis pole, na kwa wengine wote ambao walihusika pole. Lakini kikubwa ni kwamba ajali haina mwenyewe, mtu yote anaweza kupata ajali. Tuna kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyewanusuru. Ukiangalia jinsi ambavyo gari liko na kile ni chuma, lakini binadamu wameweza ingeweza kuwa mbaya zaidi ya mguu, ingeweza kuwa mbaya zaidi ya mguu, lakini kwa mapenzi ya Mungu imeweza kuishia hapa. Kwa hiyo ni kuzidi kumshukuru Mungu kwa yote. Asante sana.
Nimepata faraja, nimejumuika na wenzangu kuja kuwasalimia ndugu zetu waandishi wa habari sita mkoa wa Iringa ambao hivi majuzi walipata ajali ya gari wakiwa kwenye majukumu yao ya kikazi, na bahati nzuri leo tumepata bahati ya kuwaona wanne ambao mmoja bado yuko hospitali, dada yetu ambaye anaendelea na matibabu, lakini nimefarijika kwamba juhudi za madaktari anaendelea vizuri, lakini na wengine ambao tumepata bahati ya kuwaona pia wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunafarijika kwa kweli, na mimi kama mwandishi na waandishi wenzangu hawa ambao nimekuwa nao kwa muda mrefu nikifanya kazi wakati huo hapa mkoa wa Iringa na sasa nikiwa naendelea na majukumu ya kikazi mkoani Dodoma. Kwa hiyo nafarijika kufunga safari na kuja kuwaona kwa kweli. Napata moyo sana kwa sababu wanaendelea vizuri na tunawaombea tu waendelee kupata matibabu na waweze kuwa salama salmini. Asante sana.